Ikiwa ni miezi kadhaa imepita baada ya lile tukio kubwa sana kuwahi kutokea Tanzania kuhusiana na ishu za kutekana tekana, ambapo Roma Mkatoliki alishawahi kusadikika kutekwa, lakini pia Mo Dewji alisadikika kutekwa pia. Lakini Mo Dewji amepiga story na BBC Swahili kuhusiana na suala lake la kuweza kutekwa nyara na kilichofahamika kwamba alitekwa na watu wasiojulikana. Stori hiyo ni ya bilionea kijana wa Afrika na mmiliki mojawapo wa klabu maarufu ya soka Afrika Mashariki, klabu ya Simba Sport Club, Mohamed Dewji. Amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu sakata lake la kutekwa nyara mwaka jana na namna alivyotishiwa maisha yake na uhai akiwa nchini Tanzania. Lakini katika mahojiano hayo maalum ya kipekee na BBC Swahili, Mo Dewji ameeleza na kuzungumza kuwa kipindi kizima alihisi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kutoweza kuwa salama ama kutoka salama baada ya kutekwa na watekaji hao, na kufunguka zaidi na kusema kuwa aliamini kwamba inaweza ikawa ni mwisho wake wa maisha ama mwisho wake wa maisha unakaribia. Aliweza kufunguka kwamba saa 24 za kwanza baada ya kutekwa zilikuwa kama mwezi mmoja hivi. Imani ndiyo kitu kikubwa kilichoweza kumsaidia katika kipindi chake kizima alichoweza kutekwa. Katika kuikumbuka siku hiyo, Mo Dewji ameeleza, walinifunga macho, miguu na mikono. Tulikuwa hatuongei sana, walikuwa sio watu wa hapa. Walikuwa wakinitisha na kuniwekea bastola kwenye kichwa changu na kuniambia wataniua. Lakini mwaka jana mwezi Oktoba, Mo Dewji alitekwa na watu wasiojulikana katika mji wa Dar es Salaam. Kufunga mlango wa gari tu, kugeuka nimekuta watu wanne ambao wamevaa maski nyeupe, wamefunika uso, wakapiga bunduki juu mara mbili, alafu wameniwekea bunduki. Anasema awali alidhani ni jaribio la kutaka kuibiwa gari na hakukuwa na budi kufuata maagizo. Alipoambiwa alale chini kwenye sakafu kwenye sekunde 60 hivi, hao watu wamekuja wamenibeba na kuniweka ndani ya gari. Anasema kilichofuata katika safari hiyo anayosema iliyokuwa ni ngumu sana katika maisha yake, watekaji wake walimvua nguo kwa kuhofia huenda ana kifaa cha kutambua anakokwenda, yani traka, na kumfunga mikono na miguu kwenye dakika 20 wakamfikisha katika nyumba husika waliokuwa wanampeleka. Niligundua kuwa lugha wanayoitumia sio lugha ya Tanzania, ilikuwa ni lugha ngeni. Asubuhi walikuwa wamenifungua mikono, wananifunga mbele, lakini usiku ndio kulikuwa na mtihani, walikuwa wananifunga nyuma. Na wakikufunga nyuma maana yake huwezi kulala, lazima ulale kulia au kushoto. Hauwezi ukalala mbele wala ukalalia nyuma, kwa sababu utayapata maumivu makali, sio maumivu ya kawaida. Lakini alisema Mo Dewji alikuwa akitoa ushirikiano kwa kila alichotakiwa kukifanya. Kikubwa anasema alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu aweze kutoka salama. Lakini siku yake ya 9, Mo anasema alikuwa akitoa ushirikiano kwa kila alichokuwa akiulizwa ama kila alichokuwa akitakiwa kukifanya. Kikubwa anasema alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu aweze kutoka salama. Lakini siku ya 9 anasema walinisukuma pale Gymkhana na nikasikia gari limeweza kuondoka. Kwa muda wote alipewa kipande cha kanga ambacho alitumia kujifunika mpaka siku waliomwachilia ndiyo alitumia kwa ajili ya kujifunikia. Lakini Mo Dewji alitekwa Oktoba 11 mwaka 2018 na watu wasiojulikana alfajiri wakati alipokuwa akielekea mazoezini. Alipofika katika maeneo ya hoteli ya kifahari katika eneo la Oysterbay jijini Dar es Salaam, kama ilivyo ada yake kila siku ya alfajiri kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Siku 9 baadaye Mo Dewji alirejea nyumbani salama. Kamanda wa polisi wa kanda Dar es Salaam Lazaro Mambosasa aliyemtembelea Mo Dewji kuthibitisha kurejea kwake nyumbani, alisema watu waliomkamata walikuwa na lafuzi mojawapo ya lugha za mataifa ya kusini mwa Afrika. Maswali ambayo hadi leo yamesalia kufuatia mkasa wa kutekwa kwa Mo Dewji ni kwamba ametekwa na nani? Na nani aliyemteka? Kwa nini hakuwa na mlinzi? Washtukiwa kadhaa wamekamatwa na baadhi yao kuachiwa baada ya kuridhishwa na upelelezi wa maofisa wa usalama. Aliyekamatwa hivi karibuni ni dereva wa taksi Musa Twalibu aliyefikishwa mahakamani chini kuhusishwa na utekaji wa mfanyabiashara huyo maarufu Tanzania. Mkuu wa polisi wa Dar es Salaam Kamanda Lazaro Mambosasa alieleza kwamba bwana huyo ambaye pia ni dalali wa nyumba ndiye aliyewakaribisha mjini watekaji wa Mo Dewji na kuwapangisha nyumba ambayo alidai kuwa walitumia kumficha Mo baada ya kumteka. Kuhusu uchunguzi ulipofikia, Mo amesema kwamba afuatilii sana uchunguzi ambao unafanyika nchini kufuatia mkasa huo uliotokea mwaka jana mwezi kama huu ambao ulikuwa ni mwezi Oktoba. Ameeleza kwamba amekuwa tu akisoma kwenye vyombo vya habari na anachokifahamu kufikia sasa ni kwamba kuna mtu mmoja au wawili kutokea Msumbiji, mmoja wa Afrika Kusini na mwingine ni Mtanzania ambaye amewekwa ndani. Mimi ni mtu nasamehe watu, siweki vitu ndani ya moyo wangu. Aliweza kuyazungumza hayo Mo Dewji kuhusiana na mkasa wake wa kuweza kutekwa. Lakini je, siku zote ninamfahamu Mo Dewji. Mo Dewji ni nani? Mo Dewji alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1975 akiwa na maana kwamba kwa sasa ana miaka 43. Alizaliwa eneo la Ipembe, Singida, maeneo ya katikati mwa Tanzania. Kwa mujibu wa jarida maarufu la masuala ya fedha la Forbes, ana utajiri wa dola bilioni 1.5. Ni wa pili miongoni mwa watoto sita wa Gulamabbas Dewji na Zubeda Dewji. Alisomea elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Arusha na baadaye akasomea elimu ya sekondari katika shule ya kimataifa ya Tanganyika, yani IST jijini Dar es Salaam. Alisomea masomo zaidi ya sekondari Marekani katika jimbo la Florida mwaka 1992. Pia alisoma chuo kikuu cha Johnstown jijini Washington DC na kuhitimu mwaka 1998 akiwa na shahada ya kwanza katika biashara ya kimataifa na fedha. Baada ya kufuzu, alirejea Tanzania na kuanza kushiriki katika usimamizi wa kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited iliyoanzishwa na baba yake mwaka 1970. Alihudumu kwa miaka miwili kabla ya kuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo, wadhifa ambao ameendelea kuushikilia hadi sasa. Dewji pia ni mpenzi wa michezo na ameweka wazi katika klabu ya mpira ya Simba Sport Club inayocheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo ni mfadhili mkuu kwa sasa. Lakini Mo Dewji tajiri namba 1 Afrika Mashariki na pia miongoni mwa matajiri wenye umri mdogo Tanzania na bara la Afrika. Tathmini ya ukuaji wa uchumi na biashara Tanzania. Katika kutathmini kuhusu ukuaji wa uchumi Tanzania, Mo ameeleza kuwa kutokana na mtazamo na dira ya nchi, hali ni ya kutia moyo kwa sasa. Tanzania inakuwa kwa asilimia 6.5 dhidi ya wastani wa ukuaji wa uchumi wa Afrika ambao ni asilimia. Mfumuko wa bei uko chini ya asilimia 3.5 na hii ni habari nzuri kwa sasa. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Tanzania imeendeleza ukuaji wa uchumi katika muongo mmoja uliopita kwa wastani kati ya asilimia 6 hadi asilimia 7 kwa mwaka. Kadhalika, idara ya takwimu nchini Tanzania inaeleza kuwa pato jumla la nchi ilikuwa ni asilimia 7 mwaka jana, ongezeko kutoka 6.8 mnamo mwaka 2017. Hata hivyo, mfanyabiashara huyo ameeleza kwamba changamoto hazikosekani. Mojawapo kubwa ametaja ni ajira na pia uwekezaji mdogo katika sekta ya kilimo na viwanda. Swali kubwa aliloulizwa Mo ni kwa nini viwanda vimefungwa, kwa nini havizalishi? Jibu lake anasema ili kufanikiwa matatu hayo ndiyo ambayo yanahitajika. Lakini pia Mo Dewji aliweza kufunguka siri yake ya ufanisi na siri yake kiujumla ya mafanikio na jinsi gani anaweza kufanikiwa kijana yoyote yule akiamua. Aliweza kufunguka na kusema kujituma. Anaeleza ni lazima vijana wawe na nidhamu ya kuwa na muda wa kulala, kuamka na kufanya kazi. Binafsi anaeleza kuwa huamka kila siku saa 11 alfajiri na kufanya kazi kwa saa 80 kwa wiki. Aliweza kusema pia kusoma zaidi. Anahusia Watanzania hususan vijana wajenge mapenzi ya kusoma. Watanzania hatupendi sana kusoma. Ni heri kusoma umbea kuliko content inayotuongezea elimu. Kujikita katika biashara ndogo ndogo pia aliweza kuzungumzia. Hii ni madhumuni ya kutengeneza akiba ambayo inaeleza inakuwa ni msingi kwa vijana wanapokwenda kutafuta mikopo na kujiendeleza kiuchumi na kibiashara. Inakuwa na uzito zaidi katika mafanikio ama katika kufanikiwa kupata mitaji ya kupanua biashara zao zaidi. Ili kufanikiwa kupanda lifti ni lazima upande ngazi, anasema Mo Dewji, ambaye aliweza kufunguka moja kwa moja katika mahojiano ambao alikuwa akihojiwa moja kwa moja na moja kati ya kituo kikubwa zaidi duniani BBC Swahili. Aliweza kufunguka hayo machache na kuzungumzia kuhusiana na maisha yake ya sasa na maisha yake aliyoweza kuyapitia. Moja kwa moja, serikali ya Tanzania sasa hivi imeibuka kuwa na viongozi shupavu na wenye uimara. Kuhusiana na utekaji tekaji hatujasikia tena baada ya viongozi kulitolea macho sana swala hili. Shukrani sana kwa wewe uliendelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Mimi sina la ziada, panapo majaliwa tukutane tena, na hii ni Za Leo TV, na kutakia siku njema.